Lakini mpira kiasili yake ni halali, utakuwa haramu kama kuna vitu mutavitia vya hovyo na hamuwezi kuvitoa, itakuwa haramu bi, nayo inaitwa haramun lighairihi. Jina lingine inaitwa haramun bisababin. Ni haramu kwa sababu, kama dufu. Dufu ni ibada, ni kitu. Maana kuna watu wanafikiri dufu ibada ujue, kwa sababu linapigwa madrasani. Dufu ni kitu tu. Niliposema mpira kama mpira ni mubahu, sio haramu, nikatoa maelezo mapana. Kuna mtu anasema mashehe wa mjini wajanja wajanja tu. Mwingine anasema shehe, ujue kesho kuna na kuhesabiwa. Kwani we mpira unavyojua ni nini? Jamani, nasisitiza tusomeni. Katika sheria mambo ni mawili tu, hakuna cha tatu. Mambo ni mangapi? Ima itakuwa ibada, ima itakuwa ada, na vitu vyote ni halali, ila manaha anhu shar'u, isipokuwa ni kile tu sheria imefanya nini. Nyinyi mmenielewa? Acheni udarueshi na kutumia nguvu hii dini. Mpira ibada kitu. Mshaelewa sasa eh? Mpira ni ibada au ni kitu? Tunatakiwa ushahidi wa kufanya nini? Alete aya au hadithi iliyokataza mpira. Mabwana, maneno yangu kila siku ni kwamba elimu ibaki kuwa ni nini? Tusitake kuendesha masala ya kielimu kwa vile tunavyotaka. Wanaosoma sheria wanajua kwamba witri ina njia ngapi? Mbili. Kuna kuiswali rakaa mbili mbili, kisha ile ya mwisho unaiswali moja peke yake. Lakini pia unaweza ukaswali rakaa mbili kisha ukaswali pamoja kama magharibi, sio? Kama ilivyokuwa kablia na baadia zile za rakaa nne kama vile isha, alasiri, sio? Unaweza ukaswali rakaa mbili ukatoa salamu ukaswali tena mbili, na unaweza ukaswali nne kama alasiri, sunna. Naeleweka? Haya ni mambo ya kielimu, isipokuwa tuna tatizo sasa hivi la nguvu. Nimeona mfano, kuna moja nilizungumza nakumbuka kwenye muhadhara wa kukaribisha Ramadhani, niliposema mpira kama mpira ni mubahu, sio haramu, nikatoa maelezo mapana. Kuna mtu anasema mashehe wa mjini wajanja wajanja tu. Mwingine anasema shehe, ujue kesho kuna na kuhesabiwa. Kwani we mpira unavyojua ni nini? Jamani, nasisitiza tusomeni. Katika sheria mambo ni mawili tu, hakuna cha tatu. Mambo ni mangapi? Ima itakuwa ibada, ima itakuwa ada. Wanaosoma sheria, ima hicho kitu unachokiulizia au unachofanya kitakuwa ni ibada au kitakuwa ni nini? Ada. Na vitu viwili hivi kila kimoja kina msingi wake kwenye sheria. Ibada ina asili yake na ada, kwa maana kitu tu kina asili yake. Jamani, naeleweka? Narudia rudia, mtusaidie, udarueshi na nguvu zimeshika hatamu. Kitu kinachoitwa ibada asili yake ni haramu, na ada asili yake ni halali katika sheria. Ibada asili yake ni haramu. Ili ithibitike kuwa ni ibada, upatikane ushahidi wa kuithibitisha kweli ni nini hiyo. Jamani, naeleweka? Kama hakuna ushahidi wa kuthibitisha kuwa hiyo ni ibada, ni haramu. Ibada zote asili yake ni haramu mpaka upatikane ushahidi wa kuthibitisha kwamba hiyo ni nini? Ibada. Kwa mfano, Tumetoka kuswali ya dhuhuri, ibada sio ibada? Shehe anapotuambia jamani tuswalini ya dhuhuri ibada, sisi tunatakiwa tuthibitishe kweli hii adhuhuri ibada imo kwenye dini. Tuione aya ama hadithi ama ituthibitishie. Na ndiyo maana katika sheria kuna kona tatu tunaita triangle katika sheria, ndizo zinazotengeneza kitu kinachoitwa sheria. Ad-dalilu, al-qaida, al-aslu. Al-adilla, al-qawaidu, al-usulu. Kwa hiyo sheria tunakwenda kuitafuta katika kona tatu. Jamani, naeleweka? Ima tupate dalili, ima tupate kanuni ya sheria. Kanuni ya nini? Na ima tupate nini? Msingi wa kisheria. Al-adilla, al-qawaid, al-usulu. Kona tatu katika sheria. Hivi ndio vitu vinatengeneza sheria. Sasa anapotuambia mtu adhuhuri ni ibada, ni lazima tupate nini? Ushahidi wa kuthibitisha kweli swala ya adhuhuri ni ibada. Asije akatuswalisha swala si tunaamini ibada, kumbe mazoezi tu. Naeleweka? Lakini upande wa pili ni ada, ni vitu. Vitu asili yake vyote ni halali. Ndio unaenda kuona mpira, unaenda kuiona tai hapo, unaenda kuziona chips hapo, au chips ibada, miogo ya kukaanga, sababu yote inaingia katika vitu. Unaenda kuiona moving camera, unaenda kuiona simu, miwani, kiatu cha kufuta. Maana wengi wanamshangaa, shehe naye anavaa kiatu cha kufuta, astaghfirullah, uzungu. Shehe, vitu. Abdul Shakur, mkoba huo ibada, kitu. Vitu vyote katika sheria. Feni mmeziona eh? Umeme, sio kusema wakati wa mtume kuwepo bid'a eh. Vitu katika sheria, vitu vyote jawazun wa halalun, vitu vyote illa ma naha anhu shar'u. Kwa hiyo kuna upande wa ibada na upande wa nini? Wa ada. Kwenye ibada ushahidi wa kuthibitisha, kwenye ada, kwenye vitu ushahidi wa kufanyaje? Wa kukataza. Atuulizi ushahidi wa kuruhusu nini? Kamera kwa sababu sio ibada. Hiki ni nini? Tunauliza ushahidi wa kufanyaje? Wa kukataza. Jamani, naeleweka? Kwenye vitu tunatafuta ushahidi wa kukataza, kwenye ibada tunatafuta ushahidi wa kuthibitisha. Umeona tofauti? Na ndiyo maana wanasheria wakasema kwenye mlango wa vitu, adamu dalili nahyi dalilul jawazi. Kwenye vitu, hii ni kanuni ya vitu. Adamu dalilu nahyi dalilul, kanuni ya sheria hii, kuto kuwepo dalili ya kukataza ndiyo dalili ya kufanyaje? Kama una uchawi ibada au ni katika vitu? Semeni basi wanaume, jikazeni, au ndio somu ghaddin. Uchawi ni katika vitu, ni katika ibada? Tunatafuta ushahidi wa kufanyaje? Mmenielewa eh? Uchawi tunatafuta ushahidi wa kufanyaje? Wa kukataza. Tunauona katika Qur'ani, katika hadithi, uchawi umekatazwa. Ndio tunasema uchawi nini? Baiskeli, gari, boti, ibada, vitu. Tunatafuta ushahidi wa kufanyaje? Nyinyi mnanielewa? Tunatafuta ushahidi wa kufanyaje? Kwa sababu vitu katika sheria, vitu vyote asili yake ni halali. Vitu kikisha kuwa kitu, mtu anapokuambia haifai, lete ushahidi wa kufanyaje? Ndiyo maana nyama Unaruhusiwa kula utakavyo, vinginevyo mtu alete ushahidi ya kukaanga, ya kuchoma, ya kubanika, rosti kwa mafuta unavyotaka, kwa sababu hii inaingia katika mlango wa nini? Na vitu vyote ni halali, illa manaha anhu shar'u, isipokuwa ni kile tu sheria imefanya nini. Nyinyi mmenielewa? Acheni udarueshi na kutumia nguvu hii dini. Mpira ibada kitu. Mshaelewa sasa eh? Mpira ni ibada au ni kitu? Tunatakiwa ushahidi wa kufanya nini?
Kukataza mpira.
Alete aya au hadithi iliyokataza mpira. Si mshaelewa? Unafikiri sheria ngumu? We toa makorokoro kichwani, kaa soma. Isipokuwa tukasema haramu, ukisikia haramu ziko mbili, kuna haramu A na haramu B. Kuna haramu inaitwa haramu lidhatihi itself, yenyewe ni haramu. Kwa mfano, kumuingilia dada yako, unasemaje? Mtulaki eh? Kuiba, Mungu kakataza wizi wenyewe, lakini mpira kiasili yake ni halali, utakuwa haramu kama kuna vitu mutavitia vya hovyo na hamuwezi kuvitoa, itakuwa haramu B, nayo inaitwa haramu lighairihi. Jina lingine inaitwa haramun bisababin, ni haramu kwa sababu, kama dufu. Dufu ni ibada, ni kitu. Maana kuna watu wanafikiri dufu ibada ujue, kwa sababu linapigwa madrasani. Dufu ni kitu tu. Kwa hiyo vitu vyote asili yake ni, mlipoamua kufanya vitu vya hovyo kwenye dufu, tutasema dufu lenu hilo nini? Na linakuwa haramu bi, haramu lighairihi, kwa sababu ya vitu hivi. Ondoeni hivi vitu vyenu hivi. Nyinyi mnanielewa eh? Hebu ngoja kwanza. Ndoa. Ndoa, kuoa. Ndoa ni ibada. Ndoa ni katika nini? Umeiona hiyo eh? Haya. Na hukumu yake ni sunnatun muakkada katika hukumu tano za sheria. Maana ukisikia ibada basi na maeneo yake na vitu vina maeneo yake. Sasa hii ndoa hii sasa, wewe inninun ala al-asli, gojo ncha ya kanga, nitumie lugha hii, anaitwa inninun ala wazni fi'il kasikin. Mnanielewa eh? Alafu ukapata bahati mbaya, mke uliomuoa ni shahwania. Wewe inninun, mke uliomuoa ni shahwaniyun, nyamihamu. Yani wakati wote yeye anataka tu, yani ya Mungu kampa nyingi. Lugha hii inaeleweka? Sijizime data. Umemwona mke uliyempata eh? Na wewe ndio uwezi. Ndoa hii mwanamke inampelekea kumtoa katika utulivu, atatoka nje kwenda kufanya la dharara. Ndoa hii itakuwa haramu. Ndoa si tumesema ibada, lakini ndoa yako wewe ininu na shahwania, ndoa hii ni haramu, na kadhi tutamwambia ataivunja ndoa hii ijbaran, kwa lazima itakuwa ni haramun, haramu ab, haramun lighairihi. Hii ndoa inamletea mtu kumtoa kwenye njia. Hii sijui mnanielewa ninachokisema? Sasa mtu analeta udaruesha, haiwezekani. Wewe alikwambia mpira haramu kwanza nani na kwa ushahidi gani? Mpira tunautia haramu sisi. Si mmenielewa eh? Hata madrasa. Ngoja nitoe mfano mwingine mgumu mgumu. Kusomesha watoto ibada, Qur'ani ibada sio ibada? Kusomesha watoto Qur'ani ibada sio ibada? Mnajua eh? Alhamdulillah. Sasa huyu mwalimu wenyewe mwenye madrasa hii, sizungumzii hizo nyingine, mwenye madrasa hii, kila siku watoto watu watia mimba tu. Mnaelewa? Lakini Wote ananyuka mimba. Madrasa hii tutasemaje? Haramun lighairihi. Tunaziwia aje mwalimu kwa huyu, kwa mwalimu huyu haramun min babi saddi dharia. Jamani, sheria tusichukulie mkononi. Hivi panaeleweka? Tusipoteze muda, pashaeleweka na tufanye dua.